أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي كتب على هذه الخليقة ثناء فناء وزوالا، وجعل لكل شيء منها إدبارا وإقبالا، ليدلنا بذلك على أن لكل شيء، لكل نازل رحيلا وانتقالا. أهل علينا شهر الصيام ليفيض فيه إحسانا ويغفر فيه عصيانا ويضاعف فيه أعمالا، فمن رابع فيه صار شاهدا له عند الله تعالى، ومن خاسر فيه كانت حياته عليه وبالا. فسبحان من قسم عطاءه بين خلقه، فهذا مقبول وهذا مردود، وهذا قائل خيرا وهذا نائل نكالا. أحمده سبحانه إذ كسانا من الإسلام سربالا، وأشكره إذ أعاننا على الصيام والقيام كرما منه وإفضالا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنفع شهادها عاجلا ومآلا، وتكون له ذخرا عند الله تعالى. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله يرشد جهالا ويهدي ضلالا. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أزكى الأمة أعمالا وأصدقهم أقوالا. فقد قال الله تعالى في محكم كتابه التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana wetu Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam na ali zake na sahaba zake. Ama kwa hakika ndugu zangu Waislamu, faya ayuha nnas, enyi watu, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Tunakwenda kwa dakika 5 10 hivi kufasiri khutba ama kufasiri siku yetu ya leo ya Idi kwa dakika 5 ama 10. Atakayesimama katika khutba anasoma khutba kwa Kiarabu na tunaondoka mapema. Sawa? Tumepatana? Ili tufanye mambo kuwa mepesi kwa majaliwa yake Allah biidhnillah. Ayuha ikhwata al-iman, ikhwata fil iman, ndugu zangu Waislamu, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Mara nyingi watu wanahusiwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya khutba kuanza au kabla ya mawaidha kuanza, watu huwa wanahusiwa kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wawaddi'u shahrakum hadha au tilk bil ihsan, wageni mwezi wenu ndugu zangu Waislamu uliopita kwa wema. Waqabilu ni'amillah, waqabilu ni'am Allah, na muwe muzikabili neema za Allah subhanahu wa ta'ala bishukran, kwa kumshukuru. Hii ni neema kubwa kujaliwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na tukafikiwa na siku ya Eid tukiwa na amani na salama na afya. Walillahi alhamd. Mnaona jinsi watu wanavyoondoka, tunajionea na wale ambao walikuwa Ramadhani iliyopita, lakini hapa katikati kabla ya Ramadhani hii iliyopita hawakuwepo, wametuondokea, wameondoka, wamekwenda zao. Sisi tumewafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kufikiwa na Ramadhani tukaimaliza kwa salama. Hiyo ni neema kubwa sana ndugu zangu Waislamu, kuna neema kama hiyo. Mwenyezi Mungu atukabali somo zetu. Na yule ambaye hajatoa zakatul fitr kabla ya swala tunamuomba akimbize zakatul fitr. Saumu inakuwa muallaqun baina as-samaa illa bi zakatul fitr. Saumu inakuwa imetundikwa baina as-samaa wal ard, ikitolewa zakatul fitr ndio saumu inapandishwa. Kwa hivyo sisi tuliokaa hapa na tuliowahi, nafikiri tumetoa zakatul fitr. Natumai tumetoa zakatul fitr. Hiyo ndio tanabuhi ya kwanza ambayo nilikuwa nataka kutanabahisha, kuwazindua watu tanabuhi. Jana nimekutana na kijana nikajua kumbe watu wako tayari katika mambo. Walillahi alhamd. Nimekutana na kijana hapo akaniambia zakatul fitr ustadh. Kasema kumbe watu wako rada. Kwa hiyo yule ambaye hakuwa rada, tafadhali aanze kutuma sasa hivi 300, 400, 500, sababu kilo 2.5 ni kama 300 hivi.
If I'm not wrong. Asaa pishi ni kilo 2.5, kinyume na kibaba. Kibaba ni kilo 1.5 au kilo 2, lakini asaa ni kilo 2.5. Kwa hivyo zidisha kidogo. Kama umeshindwa kabisa toa 300. Kijana nikaona mara moja asharushia mtu kumrushia 500, nikashukuru. Kumbe baadhi ya watu katika umma wanatanabuhu na mambo ya dini. Msishangae, mmetoa zakatul fitr.
Alhamdulillah.
Oho, siri ya watu. Hapana, hiyo ni kuuliza tu, kutaka kujua, sio siri ya mtu. Kama sisi mashehe, viongozi, tuna haki ya kuuliza, mtu akijibu si sawa tu, yaani kuonyesha kwamba kumbe mtu. Wanhu nufus, anaendelea katika kitabu na katika khutba ya kwamba zizuilieni nafsi anil hawa wa tughyan, kutokana na mapenzi ya nafsi na upotevu. Watanafasu fi darajati al-ula, na mushindane katika kupata daraja za juu. Wal manazil al-aliya, na manazil darajat al-ula, daraja tukufu na daraja za juu, watu washindane. Ndio maana nikatanguliza kusema kwa aya ya 148 kama sikosei, katika sura al-Baqara, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa likulli wijhatun huwa muwalliha, likulli wijhatin wa likulli wijhatun huwa muwalliha, na kila mtu ana upande anaoelekea katika kufanya ibada kwake. Lakini sisi tumechaguliwa qibla, tumechaguliwa waumini, tumechaguliwa kuelekea qibla fi bait al-muharram, al-Kaaba. Hiyo tumechaguliwa sisi waumini. Fastabiqul khairat, shindanieni kwa mema, shindanieni kwa mema. Tusishindane kwa vitu vya dunia, tushindanieni kufanya mema. Shindana wewe, ukitoa 100 mimi natoa 200, ukitoa 1000 mimi natoa 2000. Sadaka, tushindane kwenye sadaka, tushindane kwenye swala. Wewe ukiswali dhuhuri, mimi ninaongeza qablia na baadia. Kama wewe uswali dhuhuri peke yake, mimi naongeza qablia na baadia. Ukifunga Ramadhani peke yake, wewe shauri yako, mimi naongeza sita min Shawwal. Kwa hivyo watu washindane, watu washindane, ndugu zangu Waislamu. Na tumepewa mashindano haya kwa nini? Kwa ajili ya kushindana nani atakayepata pepo ya juu, nani atapata jannatul ula, pepo ya juu, jannatul firdaus. Mwenyezi Mungu si amesema katika Qur'ani tukufu, kalla innal abrara lafi illiyin, sivyo hivyo, innal abrara lafi illiyin, hakika wema watakuwa katika illiyin. Wama adraka ma illiyun, na ni lipi lililokujuza wewe ni nini illiyun? Kitabu marqum, ni kitabu kilichoandikwa. Yashhaduhu almuqarrabun, watakishuhudia kitabu hicho waliokurubishwa na Allah subhanahu wa ta'ala min almalaika. Kitabu hicho watashuhudishwa na si malaika tu, watashuhudishwa watu.
Wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha'umu iqra'u kitabiya. Angalia yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wa kuume, atawaambia watu, njooni someni kitabu changu kwa furaha, kwa tabassum. Anawaambia watu, angalieni yale niliyoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenilipa. Njooni. Innal abrara lafi na'im, hakika watu wema waliofunga Ramadhani kwa imani wa ihtisaban, kwa imani na kutaraji thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watakuwa katika neema, fi na'im. Ala al-araiki yanzurun, watakuwa katika viti vya enzi, viti vya juu malii. Yanzurun, wanatazama, wanaangalia. Taarifu fi wujuhihim nadrata an-na'im, utatambua katika nyuso zao mng'aro wenye neema, nadrata an-na'im, mng'aro wenye neema. Yusqawna min rahiqin makhtum, watanyweshwa kwa kinywaji safi kilichotiwa muhuri. Khitamuhu misk, muhuri wake ni misk. Lakini wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika kuyapata hayo na washindane wenye kushindana. Natumai ndugu zangu Waislamu tumeshindana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waliobaki katika tarawih na katika kumi la mwisho min alfaizin, na ni wachache. Tulikuwa tunaona ndugu zangu Waislamu, tulikuwa tunaona tu ndugu zangu Waislamu, kuna watu wanashindana. Tutembeeni, wametembea watu, mmeona wapi Qatar, wapi Mombasa, wapi Tanzania. Nafikiri waliotembea wanaona jinsi watu wanavyoshindana, lakini sisi hapa ni wapuuzaji. Sisi hapa ni wapuuzaji. Na ili kushindana, tusimuasi Mwenyezi Mungu siku ya leo. Man asa Allah yawm al-Eid fakaannama asa Allah yawm al-wa'id. Mtu ambaye atamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Eid ni kama amemuasi Mwenyezi Mungu siku watu wamesimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama unazini, unaiba, unalawiti watu, ni kama wewe unadhulumu watu mbele ya macho ya Allah, mbele ya watu siku ya Kiyama. Ni kama umefanya maasi mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya mwisho, yaum al-mahshar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kuna wale ambao wamejiandaa leo kuwatembelea magirlfriends, mahawara, walikuwa wamefungwa mapingu kama Ibilisi. Fungwa leo, sasa limekuwa huru siku ya Idi, shafunguliwa kama vile Ibilisi amefunguliwa minyororo. Tutaanza maasia, lakini ndugu zangu Waislamu, tushindanieni katika khairat, fastabiqul khairat. Wa mizajuhu min tasnim, mchanganyiko wake ni tasnim. Aina yashrabu biha almuqarrabun, hiyo ni chemchemi ambayo watakunywa waliojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min almuqarrabin, atujalie, atukubalie saumu zetu. Mwenyezi Mungu azitakabali tarawihi zetu. Mwenyezi Mungu atakabali, ajalie iwe tulidiriki Lailatul Qadr. Nafikiri kwa macho muliona, kama hamkuona Lailatul Qadri kwa dalili fulani zilionekana katika usiku 29. Kunao wanasema kuna dalili. Tuliona dalili kidogo.
Kamvua mvua, tumarashi marashi. Tulikuwa tunamiminiwa marashi marashi hapa saa 7, saa 6, 6 hapo unasikia sharr, sharr. Na baada ya ukasikia tukasafishiwa ardhi. Ama mkuona? Yule alikosa, wajua huwezi kuelewa. Lakini labda ulipata siku hizo 21, 23, 25, hatujui. Lakini kwa dalili tuliona kidogo, wallahu a'lam. Na siku hiyo tulikuwa wachache. Sijui hata kama tulifika 10 hapa. Hatukufika safu moja. Hatukufika safu. Ramadhani ondoka na sisi tuondoka. Kwa hivyo ili uipate, man sama Ramadhana thumma atba'ahu sita min Shawwal fakaannama sama ad-dahr kullahu. Mtu ambaye atafunga Ramadhani na afuatishie na siku 6 ni kama amefunga mwaka mzima. Na ukitaka kuipata sita min Shawwal, swali Idi leo, sherehekea Idi leo, kesho anza. Kesho Jumamosi tuanze sita min Shawwal, tuone watu wanatandika tende pale kama walivyotandika Ramadhani. Exactly. Baada ya Idi anza kufunga. Ukianza yale mambo ya kama kesho, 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 Shawwal itakwisha hujafunga sita. I'm telling you the truth. Tumefanya hiyo kitu. Ama si? Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah tutaswali.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Salatu jami'an rahimakumullah.
La ilaha illallah,
Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi sallallahu alayhi wasallam.
Allahu Akbar. الذي فطر السماوات. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
الله أكبر.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى، ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث بالرحمات، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أولي الفضائل والمكرمات. أما بعد، فأوصيكم عباد الله بتقوى ربكم والفرح بعيدكم الذي نبارك لكم قدومه، سائلين الله تعالى أن يعيده علينا وعلى مجتمعاتنا بكل فرح وخير وسعادة وبر. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أيها السعداء بالعيد، يقول الله تعالى: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ندبنا الحق سبحانه وتعالى إلى التكبير والشكر على ما هدانا إليه من الصيام والقيام وتلاوة القرآن وسائر الطاعات التي يسر لنا سبلها في رمضان المبارك، وحقق لنا نعمة التمام والكمال، مصداقا لقوله النبي صلى الله عليه وسلم: للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. رواه مسلم. ولقوله صلى الله عليه وسلم: إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. رواه مسلم في صحيح. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها المحتفون بالعيد، ما رمضان الذي ودعتم وشعور وشعائر وعطاء وإحسان وبر والدين وصلة أرحام وعطف على الفقراء وإكرام الجيران. وهكذا المؤمن الصالح يعامل غيره بميزان البر الأمثال ومعيار المروءة الأكمل. فطوبى لمن استقبل العيد بصفاء سريرة وبنقاء قلب من حسد وحقد وكبر وإساءة ظن بإخوانه، واستمر على طاعة الله بعد رمضان. فقد انقضى رمضان بأيامه الفاضلة ولياليه العامرة، وفاز فيه من فاز بالرحمة والمغفرة والعتق من النار. نسأل الله تعالى أن نكون منهم، وأن يتقبل منا صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا، وأن يكتبنا فيه من العتقاء من النار ومن المقبولين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، أفضل من صام وقام وعظم شعائر العظام، وعلى آله الطيبين الأطهار وصحابته الغر الميامين الأبرار، وعلى تابعين لهم بإحسان في الجهر والإسرار. أما بعد، عباد الله، وأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأذكركم بما رواه أبو داود عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. وبما رواه مسلم في صحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. فتصدقوا فيه وعلى الفقراء والأيتام والمساكين، وتجنبوا فعل المعاصي والكبائر والفواحش ولعب الميسر وشرب الخمر ما ظهر منها وما بطن، والله يحب المتقين. فمن عصى الله في يوم العيد فكأنما عصاه في يوم الوعيد. فمن جاء من الطريق إلى صلاة العيد فليرجع من آخر، فإن ملائكة الرحمة تصافح المصلي من عباد الله. ولا تنسوا زيارة قبور المسلمين والدعاء لهم وقراءة القرآن عندهم. واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة على نبيه المصطفى الكريم، فقال سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصى كتابك وضمه، وعلى آله وصحبه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منه ذي العصر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن طالب وعلى الذين بايعوا الله تحت الشجر رضوان الله عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا دعوناك فاستجب لنا دعاءنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم اجعل عيدنا هذا عيد سعادة وسرور وهناء وحبور. اللهم الطف بإخواننا في فلسطين ولبنان وسوريا والعراق والإيران والسودان وسائر البلدان. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. عباد الله، كل عيد وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم إن شاء الله.
من العائدين والفائزين إن شاء الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idi Mubarak.
تقبل الله منا.
Kabla sijaendelea, wacha tumuite mzee Ringo na mambo ya dini anataka kuongea.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Idi Mubarak. Waislamu watukufu, nimesimama mbele yenu kwamba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba yangu na niaba yenu kwa kutujalia sisi kuwa wenye kumaliza Ramadhani. Nilikuwa nisiwe mzungumzaji, lakini nimeomba nizungumze. Kwa hivyo Sumaili asipigwe vita. Imenilazimu niombe nizungumze sababu ya baadhi ya hitilafu ambazo zimetokea katika siku ya leo. Mwenyezi Mungu hakuumba ulimwengu bila sababu. Hakutuumba sisi binadamu bila sababu. Tumeambiwa Ramadhani tunaweza kufunga siku 29 ama 30. Leo nataka niwahakikishie, hata kama hatukutangaziwa mimi ningefunga, lakini ningejua kwa yakini leo ndio siku ya mwisho wa Ramadhani. Kawaida ya mwezi wa Ramadhani na wazee wenzangu ambao wako hapa watasubiri mwezi utokee, na mwezi ukitokea, kawaida kuna mvua unyesha ambayo ilinyesha jana, na hii mvua waliambiwa ndiyo ya kusafisha mwezi. Na hata jana tulikuwa pale na wazee fulani, nikawaambia kama kutanyesha usiku mjue Ramadhani imekwisha. Kama hakutonyesha kunyesha usiku wa leo, ujue Ramadhani Idi Ramadhani ingekuwa tungefunga leo tuswali Idi kesho. Lakini wote wale ambao wana mushkil, huo mushkil waondoe, wajue siku ni leo. Hatujaswali sababu wengine wameswali, tumeswali sababu Mwenyezi Mungu ameleta ishara za kwamba siku zimekamilika. Ubaya ni kama siku zingekuwa ni 28. Kwa hivyo hilo lisiwe litakuwa ni subject ya sisi kuwa tunahitilafiana ama kuona. Ndugu Waislamu, lazima tujue ni kwa nini Mwenyezi Mungu alituumba. Hakuna kitu Qurani imebakiza nyuma. Kama tuisoma kwa kuielewa, hakuna kitu Qurani imebakiza nyuma. Jana alhamdulillah tulimsindikiza kijana wetu Kazee, na kila mwenye mazingatio atajua hakuna Ramadhani upita bila hatujasindikiza mtu.
Na Mwenyezi Mungu ndiye ajua hiyo siri. Na nilizungumza kwa nini? Jana niliambiwa Kazee alilipa pesa zake za Kigoma kabla, na niliambiwa ni vijana wa Kigoma, na akasimama kuuliza, mimi nina deni na nyinyi? Akasema hana deni nao. Hili jambo nilipolisikia nilisikia limenigusa sana, na nikaweka mazingatio na tafakari, na nikajiuliza maswali mengi sana, sababu Ramadhani ilikuwa inaenda kwisha na alhamdulillah tulikuwa tujapata msiba wowote, lakini tumepata msiba siku ya mwisho. Kwangu mimi na nyinyi nitawapa mjiulize katika tafakari zenu, ni kwa nini kila Ramadhani lazima tusindikize watu, aidha mwanzo wa Ramadhani, katikati ya Ramadhani, ama vijana mwisho wa Ramadhani. Mashehe watuambia mwezi wa Ramadhani ukiingia huwa ni chapta mpya, watasamehewa madhambi yetu yote na kufutiwa, maibilisi wamefungwa na kadhalika. Kwa hivyo katika tafakari yangu mimi naona vile twasema mwezi wa Ramadhani watu waga watu wacha, kuna kitu kinaitwa tunasemaga co-option, ama watu waje uchaguliwa tu bila hisabu. Na Ramadhani akienda huwa hatoki bila kwenda na mtu mmoja ambaye bila shaka huwa ni miongoni wa wale wamechaguliwa ambao wamesamehewa madhambi yao, na uende wachukuliwa ndio waingie peponi. Tumeambiwa watu wakienda kuhiji, ukifia huko umekufa kama shahidi. Kwa hivyo kuna mambo ambayo lazima tuyazingatie. Wengi wanasema wanapenda wakienda wafie Maka, kwa nini? Wengi wanatamani wafe mwezi wa Ramadhani, kwa nini? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kama vile Sheikh amesema hapa, kama tumefutiwa madhambi, tusirudi kwa madhambi tena, tuanze ukurasa mpya, sababu sisi hatujui kesho ni nani ataondoka ama kesho kutwa ni nani ataondoka. Jambo lingine nataka niwakumbushe watu wa Dallas. Nimesikia hapa msikitini, hata kama si swali, kumekuwa na mavuguvugu kidogo kidogo. Tafadhalini, wacheni tu concentrate na mambo ya Mwenyezi Mungu, tufanye ibada zile Mwenyezi Mungu ataka. Kama hatukosani na Wakristo, kwa nini tukosane sisi Waislamu kwa Waislamu? Na tukosana sababu huyu asemi bismillah, sababu hakusoma talakini jana. Lakini hatukosani tukisema Ramadhani haifai, hatukosani tukisema nguzo zetu za Uislamu si tano, hatukosani tukisema nguzo zetu za imani ni sita. Tukosana kwa mambo hayana maana, na huku kukosana kwetu tuwaathiri vijana wetu sana, sababu tuwakuza kwa chuki ambazo hazina maana. La mwisho nikimalizia, mimi ni mtoto wa Dallas, mimi ni mzee wa Dallas. Leo hii hata nikahamia nende Maka, Dallas ndiko nyumbani. Kwa hivyo hili swala la kusemekana Ringo alihama, sijui alifanya. Ringo ni mtoto wa Dallas, Ringo ni mzee wa Dallas, na hakuna siku nitaiwachilia Dallas. Imenilea na mimi nataka niilee. Na kwa hayo machache nawashukuru na nawatakia Eid Mubarak.
Assalamu alaikum. Maana muda umeenda, wacha tuseme hivi, Ramadhani imekatika, lakini mfungo bado unaendelea. Ndugu Muislamu, hii ndio dini yetu. Tuliichagua Uislamu ndio wetu, wengine wakachagua Hindu ndio yao, wengine wakachagua Catholic ndio yao, lakini mimi na hakika Na wewe pia na hakika yako unapenda dini yako na unapata amri ya dini yako. Dini ya Kiislamu ni very simple. Watu ndio wanaiharibu dini sababu ya kuwekelea vitu ambao hatukuambiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tufanye na tukafanya. However, leo ni siku kubwa sana kwa Waislamu, maana watavunja saumu yao na kesho watu wa sita wataanza. Wale walikuwa wagonjwa, wale walipata shida kidogo au wasafiri wataanza kulipa. Mimi yangu ni kuambia asanteni sana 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 watu wa Dallas. Walai tumeswali Ramadhani hii bila shida yoyote. Shida ilitokea ni siku moja tu ambao ni makosa ya binadamu kusahau, na hata Mtume tuliambiwa alisahau, lakini tulisuluhisha siku hiyo na maneno yakaisha, na tunaendelea mpaka jana tukiongoja habari ya mwezi. Watu waliswali tarawih, lakini baadaye ni sawa. Hapa tuko leo tumeswali Idi yetu na tunaenda kujienjoy na Idi yetu. Kitu ningetaka tu kuongea ni habari ya mama. Kuna watu walipata M-Pesa message na wakakasirika, hii pesa zinatoka wapi? Ni za nini? Za nani? Hizo pesa ni halali na hizo pesa ni zako na zimetoka kwa Waislamu wenye nia nzuri kusaidia Waafrika. Naona zilikuja zikiwa sterling pound, zikaanza kuvutwa vutwa, na wewe unajua sterling pound iko na nguvu kushinda shilingi yetu. Kwa hivyo wale hawakupata, wamama zetu, tafadhali tulieni, riziki ni ya Mwenyezi Mungu. Wazungu wanasema there is always next time. Leo saa 8 tutakuwa na mgeni kubwa sana hapa, na anakuja kusalimia wamama wakongwe. Sikumbuki kama alisema wazee kama mimi na Juma, lakini tuje tu, naona tuje tu, labda kiweza kunyesha. Kwa hivyo saa 8 baada ya kula lunch yako, njoo hapa msikitini, labda nazi yaweza anguka. Mimi nawatakia kila la heri, msherekee Idi yenu salama, na Mungu atusaidie tukae hivyo hivyo.
Ijumaa iko.
Ramadan has come and gone, Eid has dawned upon us. Thank you, Allah, for this blessed day. It's a time of happiness, a time of joy. Thank you, Allah, for this blessed day. عيد سعيد، يوم فرحان، يوم جميل، عيد سعيد، عيد سعيد، يوم جميل، يوم فرحان، عيد سعيد. All over the world, under the big blue sky, Muslims unite to worship Allah. It's a time of brotherhood, a time of peace. Muslims are singing praises to Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Wallahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Families are gathering, remembering Allah, and that His love is the greatest by far. All praise for you, Allah, all thanks to you.